Mtazamaji, tuachane na masuala ya Kaunda sasa, tuelekee katika kaunti ya Narok ambapo wazee kutoka jamii za Kisii, Masai na Kuria wanaoishi sehemu za mpakani wameziomba jamii hizo tatu kupunguza uhasama unaotokana na sehemu za ardhi na lishe ya mifugo na kilimo. Na kufikia sasa idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na vurugu hiyo imekuwa ikiongezeka, huku wengi wakihama makwao kufuatia kusambaratika kwa amani. Mwanahabari wetu Lois Wangoi anaarifu.
Swala nyeti katika sehemu ya mpakani mwa kaunti za Narok na Migori ni kipande cha ardhi chenye ekari zaidi ya 4,000 ambapo jamii ya Kipsigis inadai kumiliki shamba hilo, huku Wamasai wakipinga na kusema shamba hilo ni lao na Wakuria wakidai umiliki vilevile. Sasa wazee kutoka jamii hizi wanasema wanasemezana ili kutafuta amani.
Tulipoongea tukakubaliana ya kwamba Wamasai wachukue 1500 acres, sisi Wakale tuchukue 1500 acres, na tukakubaliana.
Shamba hili tata limejitandaza kutoka kaunti ya Narok hadi Migori na lina rutuba nyingi, na kwa upande mmoja shamba hilo linagusa kusini mwa Luo Nyanza na hivyo basi kusababisha vita. Katika vita vya hivi karibuni watu wawili wamefariki.
Kabisa.
Tuishi, tunataka Masai Kipsigis, Masai Kipsigis, na tukipata mtu kabila ingine amekuja kununua, tutaishi kwa amani.
Kabisa.
Sababu hii Kenya na hii nchi iendelee ni watu kuungana ili nchi iendelee kwenda juu.
Kabisa.
Kufuatia jitihada za wazee wa jamii tata kusemezana, wahalifu 18 wanaochochea ghasia baina ya jamii hizo wamekamatwa na kusalimishwa kwa polisi, huku serikali ikijenga kituo cha polisi wa kitengo cha GSU katika sehemu hiyo ya mpakani ili kuchochea amani.
So jamii ya Masai na Kipsigis tushikane na tuendelee, na wale Wakuria atakuja kuomba sisi akifuata sheria, hatutakuwa na wivu.
Lois Wangoi, NTV.